Kumwamini Yesu kama ambavyo tunazungumza katika Biblia, tungeweza kusema kumejikita katika maeneo manne. Kwamba moja, tunaamini nini kuhusu yeye? Mbili, tunaamini nini kuhusu kile alichokifanya? Tatu, tunaamini nini kuhusu kile alichokiahidi? Na nne, tunaamini nini kuhusu kile alichokiamuru ama kiagiza? Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Tunaendelea na somo letu jipya ambalo tumeanza, ni swali actually tunauliza kwamba nini maana ya kumwamini Yesu Kristo? Ama kumwamini Yesu Kristo maana yake nini? Kumwamini Yesu Kristo maana yake nini? Ya, nadhani limekaa vizuri. Kumwamini Yesu Kristo maana yake nini? Ndio swali ambalo tunajaribu kulijibu, na nimekueleza yako mambo mengi ya kuangalia na leo tutaendelea kuangalia, lakini nikukumbushe tu kwamba nilikwambia tutaangalia maeneo manne. Tutamwangalia kwamba Yesu Kristo ni nani, tutaangalia alifanya nini, tutaangalia aliahidi nini, na tutaangalia aliagiza nini. Tukishamaliza kuangalia mambo hayo yote manne, basi naamini utakuwa umeshawishika kabisa katika moyo wako kwamba Yesu Kristo ni nani. Maanake inawezekana una tafsiri ambayo sio sahihi sana kwenye Biblia. Kuna vitu vingine unaamini kuhusu Yesu Kristo labda hakuja kuvifanya, lakini umeaminishwa hivyo. Na kuna vitu vingine alikuja kuvifanya hauvijui. Kuna vitu vingine yeye ni nani labda hujaaminishwa. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia. Kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia habari ya kwamba kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kuamini kuhusu Yesu Kristo kwamba yeye ni Mungu. Kwa leo nitapita pale tukazie mambo machache, alafu kisha tutapiga hatua na tuanze kumwangalia kwamba of course yeye ni mwana wa Mungu. Tuko sawa. Sasa nataka tupige hatua hii. Kumbuka tu kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Unapofanya hivyo unakuwa umeshiriki katika kazi ya kupeleka Injili. Lakini zaidi ya yote pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi inapatikana. Kwa nini kwa njia ya sauti? Kwa sababu MB zinazotumika ni ndogo mno, ni MB 4 tu. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda nitoe shukrani za dhati kwa wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia, na kupa hongera sana sana. Unathibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Lakini pia napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wazazi wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu, usichoke wala usiache. Unapoombea wazaji wa vipindi vya Neema na Kweli, tafadhali simamia Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 18 na Wakolosai 1 mstari wa 9. Mwisho, napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kwa sababu ya ushiriki wako rafiki, takriban tumemwamini Bwana kwamba watu 1,200,000 wanapata kusikia hii message kila siku. Na yote hii isingewezekana kama tusingekuwa tumekwenda kwenye redio, na tusingeenda kwenye redio kama wewe ungekuwa umesikia na kutii sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nakupa hongera sana. Hakika wewe ni mbarikiwa wa Bwana, unabadilisha maisha ya watu na Mungu anapata shukrani na sifa kwa sababu ya utii wako na upendo wako. Hongera sana. Baada ya kusema hayo rafiki, nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka kumwamini Yesu Kristo maana yake nini? Ndio swali ambalo tunajaribu kulijibu. Kumwamini Yesu Kristo maana yake nini? Ndio swali ambalo tunajaribu kulijibu. Sasa kipindi kilichopita nilianza kukupa tafsiri ambayo nimeiandika.
Nikakwambia hii tafsiri ndio tutaitumia muda wote tunapoendelea na hichi kipindi ama hili somo, na kwa maana kila mwanzo tutakapokuwa tukianza nitakuwa nairejelea naisoma, alafu tunaendelea kuchambua mambo kadha wa kadha. Kwa tafsiri yenyewe ilikuwa inasema hivi: kumwamini Yesu Kristo maana yake ni kuingia katika agano hai pamoja naye kama mfalme, mwokozi na mtoaji wa uzima. Ni kushawishika kabisa moyoni mwako kwamba yeye ni Kristo mwana wa Mungu aliyekufa kwa ajili ya kuondoa dhambi zetu, akafufuka tena na kutufanya kuwa wenye haki mbele za Mungu. Lakini ni zaidi ya hayo, kumwamini Yesu Kristo kunamaanisha kujitiisha chini ya ukuu wake, kuwa sehemu ya ufalme wake na kuishi chini ya mamlaka na baraka zake. Na kama nilivyokueleza, tafsiri imesheheni, imejaa mambo. Ngoja nisome tena kwa mara ya mwisho afu tupige hatua. Kwamba kumwamini Yesu Kristo maana yake ni kuingia katika agano hai pamoja naye kama mfalme, mwokozi na mtoaji wa uzima. Ni kushawishika kabisa moyoni mwako kwamba yeye ni Kristo mwana wa Mungu aliyekufa kwa ajili ya kuondoa dhambi zetu, akafufuka tena na kutufanya kuwa wenye haki mbele za Mungu. Kuna maanisha pia kujitiisha chini ya ukuu wake, kuwa sehemu ya ufalme wake na kuishi chini ya mamlaka na baraka zake. Nikakwambia kutoka kwenye hii tafsiri sasa tutaangazia maeneo manne. Eneo la kwanza, Yesu Kristo ni nani? Eneo la pili, alifanya nini? Eneo la tatu, aliahidi nini? Na eneo la nne, aliagiza nini? Tukimaliza kuangalia haya maeneo manne, na uhakika kabisa kuamini kwetu ama imani yetu itakuwa imejengeka katika msingi imara, katika uelewa imara, na kwamba naamini kabisa Yesu Kristo atakuwa halisi kwako na kwangu pia. Maanake tunavyojadili haya mambo yanachemka ndani ya mioyo yetu. Na hakuna topic naipenda na eneo napenda kama kumzungumzia Yesu Kristo. Na hakuna jambo ambalo Roho Mtakatifu anafurahia kama vile kumzungumzia Yesu Kristo. Kumbuka Bwana Yesu alisema atakapokuja Roho Mtakatifu atanishuhudia mimi, atakapokuja Roho Mtakatifu atanitukuza mimi. Kwa hiyo tunapozungumza habari za Roho Mtakatifu, ama habari za Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anaenjoy, anafurahia kweli kweli. Kwa hiyo na wewe unapojifunza na kusikiliza, tarajia mshirikishe Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, tuko kwenye somo tunajifunza kuhusu Yesu Kristo. Naomba ninavyosikiliza masomo haya, endelea kunifundisha, zungumza na mimi vitu vile vingine ambavyo mtumishi hajazungumza. Alafu utaona mambo yatakapokaa vizuri. Sasa baada ya kusema hayo, tulikuwa tumeanza kuangalia katika Injili ya Yohana mlango wa kwanza. Injili ya Yohana mlango wa kwanza na mstari ule wa kwanza, kwamba Yohana anajaribu kutuelezea habari za Yesu, kwamba nilikuwa nimekwambia pointi ya kwanza, jambo la kwanza kabisa mimi na wewe tunatakiwa kuliamini ni kwamba Yesu Kristo ama Yesu wa Nazareti ni Mungu. Yesu wa Nazareti ni Mungu. Sasa Biblia yangu mambo ya mtandao inanichezea hapa. Okay, twende Yohana 1:1. Kwa hiyo tuliona anasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo nikakwambia hapa Yohana anatuonyesha wazi wazi kabisa kwamba Yesu ni Mungu. Lakini pia nikakupeleka kwenye mlango wa 5 mstari ule wa 18 na wa 19, wakati ambapo Bwana Yesu anasema baba yangu anafanya kazi, Wayahudi wakataka kumuua kwa sababu anasema anajifanya yeye ni sawa na Mungu. Nikaenda akupeleka pia kwenye Yohana mlango wa 10 na mstari ule wa 30, anasema baba yangu na mimi tu mmoja. Wayahudi wakaokota mawe wanataka kumuua. Akasema kazi nyingi njema zitokazo kwa baba yangu nimeonyesha, kwa kazi ipi mnataka kunipiga kwa mawe? Wakasema kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, lakini kwa ajili ya wewe hata tukasome pale, ambaye ni mwanadamu wajifanya Mungu, wajifanya sawa na Mungu, ndio maana tunataka kukuua. Sasa tutarudi pale, lakini labda tuende pale tukaangalie, twende Yohana 10. Kuna kitu niliishia katikati sikukijadili. Nitajaribu kwenda taratibu, hatuna haraka. Swala ni kupata uelewa, lakini naomba kitu hichi rafiki, wewe unanisikiliza. Utakapopata uelewa sahihi kuhusu Yesu ni nani, amefanya nini, ameahidi nini na ameagiza nini, mwisho wa hili somo, hebu fanya maamuzi tangu mwanzo. Hebu mwambie Bwana Yesu kwamba katika hili somo najifunza, Roho Mtakatifu najifunza, Baba najifunza. Nitakapopata uelewa sahihi sitakaa kimya. Nitahakikisha nimekwenda nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, kuwaeleza watu habari hii njema. Kwa lugha nyingine tunachokiangalia hapa ni kwamba kwa nini Yesu Kristo ni habari njema.
Kwamba kumwamini Yesu Kristo maana yake nini? Ni namna nyingine ya kuangalia kwa nini Yesu Kristo ni habari njema. Kwa hiyo tukienda kwenye Yohana 10 mstari wa 30 anasema hivi, mimi na Baba tu mmoja. Huyu ni Bwana Yesu anaongea. Anasema basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Anasema Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo anasema ametakaswa na baba yake akatumwa ulimwenguni. Kwa hiyo nilichotaka ukione hapa ni kwamba Yesu anaendelea kusisitiza, Bwana Yesu anasisitiza kwamba sikiliza, mimi ni Mungu, Mungu ni baba yangu, na nimetumwa, nimetakaswa, nimetumwa. Kwa hiyo nimetokea wapi? Ametokea huko ambako baba yake alipo na amekuja ulimwenguni. Na tukienda kwa mfano kwenye mlango wa kwanza tena, tukarudi mstari wa 18. Angalia Yohana, Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 18. Anasema hivi, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema wazi kabisa, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, ni Mungu mwana pekee aliye kifuani kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Ngoja tuangalie kwenye tafsiri ya Neno Biblia Habari Njema, anasema neno mstari. Anasema hivi, haleluya. Biblia Habari Njema anasema hivi, hakuna mtu aliyemuona Mungu kamwe, mwana wa pekee aliye sawa na Mungu ambaye ameungana na Baba ndiye aliyetujulisha habari za Mungu. Hii ni Biblia ya tafsiri njema ya Biblia ya Habari Njema. Anasema mwana wa pekee aliye sawa na Mungu. Neno anasema hivi, hakuna mtu yeyote aliyemwona Mungu wakati wowote, ila ni Mungu mwana pekee aliye kifuani mwa Baba ndiye ambaye amemdhihirisha. Kwenye Biblia ya TKU anasema hivi, hakuna aliyewahi kumwona Mungu isipokuwa mwana peke yake ambaye yeye mwenyewe ni Mungu. Maliona hilo? Ametuonyesha jinsi Mungu alivyo, yuko karibu sana na Baba kiasi kwamba tunapomuona tumemuona Mungu. I love this translation, naipenda hiyo kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona Bwana Yesu alikuwa akizungumza na watu wake, anasema wazi wazi kabisa, hey, mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Sasa nilikwambia Wayahudi wanakataa, wanasema Yesu sio Mungu. Na jirani zetu, rafiki zetu Waislamu nao wanakataa, wanasema Yesu si Mungu. Yes, ni nabii lakini sio Mungu. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kwa wewe ambaye unajiita Mkristo kukubali na kushawishika kabisa katika moyo wako kwamba Yesu wa Nazareth ni Mungu. Hiyo ndio maana kwa sababu unaposema mimi namwamini Yesu Kristo, maana yake ni kwamba unasema namwamini kwamba yeye ni Mungu. Kumbuka tunaangalia lile swali la kwanza, yeye ni nani? Tunaenda sawa? Sasa kwa hiyo nataka uone, lakini angalia kitu kingine. Anasema ukienda kwenye Yohana 14 tukaanza mstari ule wa 9 na wa 10. Bwana Yesu anaongea na wanafunzi wake. Kwa mfano mstari wa 8 anasema Filipo akamwambia, Bwana utuonyeshe Baba yatutosha. 9 Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Kwa anasema ukiniona mimi umemwona Baba. Lakini kana kwamba haitoshi, tukienda kwenye Wakolosai mlango wa kwanza na mstari ule wa 15, ama nianze mstari wa 10 na ngapi? Nianze mstari wa 13 mpaka 15 ili uweze kupata muktadha unaozungumziwa. Anasema naye, yani Mungu, kianzo mstari wa 12 anasema mkimshukuru Baba aliyestahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye, yani huyu mwana wake Mungu, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Naye, yani huyu mwana ambaye ni Yesu, ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hiyo anasema Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Kwamba he is the image bearer, yeye ndo anayebeba sura ya Mungu asiyeonekana. Sasa kipindi kilichopita, kabla ya kurudi kwenye maandiko, nilikuambia kuhusu imani ya Nikea. Kwenye imani ya mitume nitasoma kile kipengele kinachomhusu Bwana Yesu, alafu baadaye tutaenda kusoma kwenye imani ya Nikea. Tuko sawa? Kwenye imani ya mitume anasema hivi: namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu aliyechukuliwa. Ama ngoja nianze mstari wa kwanza. Anasema hivi: namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa kwa Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Ni muhimu rafiki ukawa unakiri imani ya mitume. Imani ya Nikea inasema hivi: twamwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Twamwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba. Sasa anapozungumzia nani azali, azali maana yake ni wa milele, hana asili. Ndio maana anatumia neno azali, kwamba ni wa milele asiyekuwa, yani hana asili, sio nani, yani hana chanzo, hana mwanzo. Ni wa milele, hana mwanzo, ndio tafsiri sahihi. Ni wa milele, hana mwanzo. Kwa hiyo nikirudi kwenye habari ya Bwana Yesu, anasema imani ya Nikea hii, anasema tumwamini Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali, maana yake ni kwamba wa milele asiyekuwa na mwanzo, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli. Anasema mwana wa azali asiyeumbwa, mwenye umoja mmoja na Baba. Naona anasema kwa yeye vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba imani ya mitume, kwa nini naingiza habari ya mitume na hasa imani ya Nikea? Kumbuka hao waliokaa wakaandika imani ya Nikea wanaitwa Church Fathers, baba wa kanisa. Hawa ndo wale ungeweza kusema nini? Ni wanafunzi wa mwanzo mwanzo kabisa, ambao walitokana na mitume. Wamejifunza kutoka kwa mitume, wamepasiana kama kizazi cha pili cha tatu hivi cha neno nazungumzia. Kwa hao walikaa wakajaribu kutatua kwamba okay, Yesu ni nani? Na hata ukiangalia Injili ya Yohana, wengi inawezekana hamjui Injili ya Yohana, Injili ya Yohana ndo kitabu cha mwisho cha Biblia kilichoandikwa. Kwa lugha nyingine, hata nyaraka za Mtume Paulo na nyaraka za kina Petro zilikuwa kabla ya Injili ya Yohana. Na tunaambiwa Injili ya Yohana iliandikwa kwamba Yohana alikaa gerezani Patmos, baada ya kufunguliwa akaenda Efeso. Kwa hiyo akawa akisimamia makanisa yaliyokuwa yameanzishwa na Mtume Paulo. Kwa hiyo baada ya muda mrefu kupita, wakamfuata wakamwambia, lakini ni wa kanisa hawa? Wakamwambia, okay, kuna vitu havijakaa sawa kuhusu Yesu, hebu tuelezee tena. Kwa hiyo ndo akaanza kuandika, akasema okay, nini wanasema historia inaonyesha kwamba aliwaambia tufunge siku tatu. Kwa hiyo akafunga siku tatu. Baada ya hapo akaanza kudictate insha, sijui inaitwa nini, wakaanza kuandika, akaanza kuelezea. Kwa hiyo naye anasema kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana rafiki. Kwa hiyo hii imani ya Nikea ni muhimu, maana kuna Wakristo wengine hawajui wanaamini hata nini. Sasa nitakuonyesha muda sio mrefu, sio kipindi hichi, lakini kwamba hatutakiwi kuishia hapo tu, kwa sababu ukisisitiza uungu wake sana pasipo kuzungumzia ubinadamu wake ndio ni tatizo. Tukienda kwenye Wafilipi 2, Wafilipi mlango wa pili, Wafilipi mlango wa pili, nitaanza ule mstari wa 5. Wafilipi mlango wa pili mstari wa 5 anasema hivi, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Kwa hiyo anasema huyu Yesu pamoja na kwamba ni Mungu, pamoja na kwamba ni sawa na Mungu Baba, lakini alijinyenyekesha, akawa mtii, akatoa namna ya utumwa, akachukua umbile, akachukua mfano wa mwanadamu. Kwa hiyo hichi ni kipengele kingine rafiki ambacho kinathibitisha waziwazi kwamba Yesu ni Mungu.
Sielewi kwa nini watu wanabishana, povu zinawatoka, wanataka ku... Sasa nafahamu zamani, siku hizi haipo, ashukuriwe Mungu. Zamani ilikuwa inawekwa mihadhara kwamba wanajaribu kuchallenge kuonyesha kwamba Yesu sio Mungu. Unajua nipige story wakati unaenda kwenye Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 20. Miaka mingi iliyopita nilikuwa kwenye gari, nadhani ilikuwa 2011, alafu gari ikaribika maeneo ya sikumbuki maeneo ya Tanga Tanga, aidha ni Kabuku Kabuku ama wapi sikumbuki. Wakati gari imeharibika usiku, kwa watu tunasubiria msaada. Mimi nilikuwa ni gari moja inaitwa Vox, ziko kama Noah. Kwa hiyo nikawa nimekaa kule nyuma kabisa nimelala. Kwa hiyo ninapokuja kuzinduka usingizini namkuta ndugu mmoja tulikuwa naye anabishana na mwanakijiji. Mwanakijiji ameshikia bango kwamba Yesu si Mungu. Kwa sasa ninawasikiliza wanabishana muda mrefu. Baada ya kusikiliza mabishano yao, nikaona hawa hawafiki mahali popote. Nakumbuka nikaanza kutoka nyuma, nikamwambia ndugu, nakuja, niruhusu nikushike mkono ndo utajua kama Yesu ni Mungu ama si Mungu leo hii. Na ndani mwangu nilikuwa nimemwambia Roho Mtakatifu, nitakapomkamata huyu jamaa mkono, kuwa kuna mti huko pembeni, naomba umnyenyue kutoka hapa chini umtupe ukamweke juu ya mti na asishuke mpaka akiri kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo wakati natoka najitahidi kuwahi pale mbele, maana kwa mbele kwenye dirisha la mbele upande wa abiria, na wahi ili nimshike mkono, jamaa alitoka mbio hujawahi kuona. Kwa hiyo saa nyingine nini? Zungumza na mtu, mpe mistari, ukiona hamuelewani, mbandike mikono. Twende kwa Yohana 20. Yohana 20 tunaye story ya Thomas hapa. Thomas ameambiwa Yesu amefufuka, alafu hakuamini. Tuanze mstari wa 26. Anasema hivi, basi baada ya siku 8 wanafunzi wake waliokuwamo ndani tena na Tomaso pamoja nao, akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki. Kwa hiyo tunaona Thomas naye anakiri kwamba Yesu ni Bwana, lakini pia Yesu ni Mungu. Sasa sehemu nyingine, mstari wa kifungu cha mwisho ambacho nataka kuangalia kwenye kipengele hichi ni Waebrania mlango wa kwanza. Twende Waebrania mlango wa kwanza, alafu nitaanza kusoma mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema hivi, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye, yani mwana, kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vitu vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso ndani. Kwa ule mstari wa 3 anasema kwamba huyu Yesu ambaye ni mwana ni chapa halisi ya mng'ao na utukufu wa Baba. Kwenye Biblia ya Neno anasema hivi. Neno anasema mwana ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na mfano halisi wa nafsi yake, akivihifadhi vitu vyote kwa neno lake lenye uweza. Biblia habari njema anasema hivi, yeye ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na mfano kamili wa hali ya Mungu mwenyewe. TKU anasema huyo mwana huonyesha utukufu wa Mungu, yeye ni nakala halisi ya asili yake Mungu. Kwa lugha nyingine rafiki, Yesu, ukimuona Yesu umemuona Mungu, kwa sababu Yesu ni Mungu. Ukimuona Yesu umemuona Mungu kwa sababu Yesu ni Mungu. Na usisahau alichosema nani Mtume Paulo kwenye Warumi 9:5 kwamba huyu Yesu ni Mungu. Kwa hiyo usikubali siku nyingine mtu akakurubuni akakuvuruga kichwa. Sasa siku moja nikiwa kwenye, labda tutalizungumza kipindi kinachokuja wakati tunazungumzia habari ya mwana wa Mungu. Maanake hapo sasa kuna wengine wanapinga. Wanasema yeye unasema mwana wa Mungu, mke wa Mungu ni nani? Lakini la muhimu ni hili, ni muhimu kwa kukubaliana na huo ukweli. Sasa inawezekana unanisikiliza unasema, ha, leo nimeelewa. Kwa mimi nataka nimkubali huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi, awe mfalme katika maisha yangu, ili niweze kushiriki maisha ya wokovu ambayo alikuja kuyaleta hapa kupitia ufalme wake. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, ninaamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani akaondoa dhambi zangu zote, kisha akafufuka na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, Karibu katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mfunguaji, mstawishaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa kuwa mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie tuweze kujua mahali ulipo. Nenda kwenye YouTube ama nenda kwenye Telegram, yako mafundisho tumeyatengeneza makususi kwa ajili ya watu waliozaliwa mara ya pili. Seti ya kwanza inasema karibu katika familia ya Mungu. Seti ya pili inasema mafundisho ya awali ya Kristo. Seti ya tatu inazungumzia itikadi za Injili. Ukimaliza seti hizi, mafundisho yote haya, na kisha na uhakika kabisa imani yako itakuwa imepiga hatua, itakuwa ina misingi imara kabisa. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.
Wapo watu wengi wanamwamini Mungu, lakini wachache wanaotembea katika udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. El Shaddai Healing Ministry Center ya jijini Mbeya ikishirikiana na Mwalimu Huruma Gadi wanakuletea kongamano kubwa na la kipekee ya siri ya kumjua na kutembea na Roho Mtakatifu. Ni kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 26 ya mwezi huu. Muda ni kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12:30 jioni. Usikose nafasi hii ya kipekee. Njoo ukutane na Mungu kupitia Mwalimu Huruma Gadi katika kongamano hili. Watu wengi wameshuhudia mabadiliko, uponyaji na uvuvio mpya wa kiroho kupitia mafundisho yake, na sasa ni zamu ya wakazi wa Mbeya. Mahali ni El Shaddai Healing Ministry Center ya jijini Mbeya, ipo mkabala na shule ya Airport ya zamani kwa Malambugi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0764443542 au 0762275006. Nitarudia 0768443542 au 0762275006. Pia unaweza kufuatilia kongamano hili kwa njia ya YouTube Live katika channel ya Mwalimu Huruma Gadi.